Horizontv, the beacon for the nation.
Blessings be upon Nabi, peace be upon the Messenger, and the Prophets who were sent, all of them were honest.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunawakaribisha katika kipindi cha ABUNAJMA with Kids, ABUNAJMA pamoja na watoto. Na leo inshallah niko hapa Masjidu Riyadha hapa Majengo Nairobi, ambao mnafuatilia kipindi cha ABUNAJMA with Kids. Leo inshallah nitawatolea kisa ya Ibrahim alayhi salatu wassalam, Mtume Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam. Kwa hivyo kwanza kabisa tutasikia, tutasomewa Qur'ani, wadhkur fil kitabi Ibrahim, Ustadh Ibrahim atatusomea, kisha baadaye tutaendelea na kisa cha Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واذكر في الكتاب إبراهيم إنه كان صديقا نبيا إذ قال لأبيه يا أبت لم تعبد ما لا يسمع ولا يبصر لم تعبد ما لا يسمع ولا يبصر ولا يغني عنك شيئا. يا أبت إني قد جاءني من العلم ما لم يأتك فاتبعني أهدك صراطا سويا. يا أبت لا تعبد الشيطان إن الشيطان كان للرحمن عصيا. يا أبت إني أخاف أن يمسك عذاب من الرحمن فتكون للشيطان وليا. قال أراغب أنت عن آلهتي يا إبراهيم لئن لم تنته لأرجمنك واهجرني مليا. قال سلام عليك سأستغفر لك ربي إنه كان بي حفيا. وأعتزلكم وما تدعون من دون الله وأدعو ربي عسى ألا أكون بدعاء ربي شقيا. فلما اعتزلهم وما يعبدون من دون الله وهبنا له إسحاق ويعقوب وكلا جعلنا نبيا ووهبنا لهم من رحمتنا وجعلنا لهم لسان صدق عليا.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mashaallah. Sasa leo kama nilivyoeleza, story itakuwa kuhusiana na nani? Story itahusiana na nani? Ibrahim alayhi salatu wassalam. Ibrahim alayhi salatu wassalam anaitwaje kwa kizungu? Anaitwaje kwa kizungu? Abraham. Anaitwaje kwa kizungu? Abraham. Wangapi ambapo tumesikia kisa Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam? Weka mkono juu kama umesikia kisa Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam. Mashaallah. Kwa hivyo wale ambaye hawajui kisa Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam, tutege masikio tusikize vizuri sana. Kwanza kabisa, kwa nini tunatoa kisa Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam? Kwa ajili Ibrahim alayhi salatu wassalam yeye ni rafiki mkubwa wa Mwenyezi Mungu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema Watakhadha Allahu Ibrahima khalila, yani Mwenyezi Mungu amemfanya Ibrahim kuwa ni rafiki wake wa karibu. Allah Subhanahu wa Ta'ala alimpenda sana Ibrahim alayhi salatu wasalam mpaka akawa rafiki mkubwa wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wangapi katika sisi tunapenda kuwa rafiki wa Allah Subhanahu wa Ta'ala? Yaani wewe unataka Allah akupende, Allah akusogeze karibu yake. Wangapi katika sisi? Masha Allah. Kama sisi tunataka kuwa rafiki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama sisi tunataka kuwa rafiki ya nani? Kama tunataka kuwa rafiki ya nani? Kama tunataka kuwa rafiki ya nani? Lazima tusome kisa Ibrahim alayhi salatu wasalam ndio tuweze kujua kwa nini ilikuwaje Ibrahim alayhi salatu wasalam akawa ni mwenye kupendwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ibrahim alayhi salatu wasalam alizaliwa katika mji unaitwa Babil. Katika mji unaitwaje? Babil. Hata iko katika Qur'ani, sio? Bibabila Haruta wa Marut. Iko katika Suratul Baqara jina ya Babil. Zamani ilikuwa inaitwa Babil, sasa inaitwa Iraq, sasa inaitwa. Kwa hivyo Ibrahim alizaliwa wapi alayhi salatu wasalam? Alizaliwa mji gani? Alizaliwa mji gani? Mji wa Iraq. Huko ndio mahali ambapo Ibrahim alayhi salatu wasalam alifanya nini? Alizaliwa. Ibrahim alayhi salatu wasalam akiwa mdogo amezaliwa katika familia yake. Kazi ya baba yake ilikuwa nini? Nani anajua kazi ya babake Ibrahim ilikuwa nini? Naam. Naam. Ibrahim alayhi salatu wasalam baba yake alikuwa kazi yake ni kuchonga sanamu. Anachonga zile sanamu, statues wanasema, si ndio? Ushakwenda town ukaona wale watu huchonga kama sanamu. Anachukua mbao ile mti, anachonga zebra, anachonga sanamu zile za Kimasai. Si tushaona hizo? Hiyo ndio ilikuwa kazi ya baba nani? Babake Ibrahim alayhi salatu wasalam. Sasa Ibrahim alayhi salatu wasalam ni kijana mdogo, akizaliwa anamuona babake anachukua sanamu, anachonga sanamu. Babake anafanyaje? Anachonga sanamu. Ibrahim alayhi salatu wasalam anamwangalia babake. Ibrahim anashangaa. Unajua babake kwa nini alikuwa anachonga sanamu? Babake kwa nini alikuwa akichonga sanamu? Nani anajua? Kwa nini baba Ibrahim alikuwa akichonga sanamu? Naam, alikuwa akichonga sanamu, baadaye anafanyaje? Baadaye anaziuza. Wale watu wenye kununua wanafanyaje? Wanaziabudu hizo sanamu kama Mwenyezi Mungu pamoja na Allah. Yaani baba Ibrahim anachonga sanamu, ye mwenyewe baba Ibrahim anaitakidi ya kwamba hizi sanamu ni miungu. Hizi sanamu ni nini? Ni miungu. Baadaye watu wanakuja wananunua zile sanamu, wanakwenda wanaziweka manyumbani, wanaziweka sehemu ambazo wanaabudu, wanakuwa ni wenye kuziabudu. Ibrahim alayhi salatu wassalam akawa anaona ile ni ushirikina. Badala ya kumwabudu Allah wanaabudu nini? Wanaabudu sanamu. Ndio pale Ibrahim, kama tulivyosikia katika sura ambayo imesomwa na Sheikh, Allah subhanahu wa ta'ala akasema wadhkur fil kitabi Ibrahim, wadhkur fil kitabi. Aha, kisha akasemaje? Innahu kana siddiqan. Naam, Ibrahim alikuwa siddiqan, alikuwa ni mkweli, hasemi urongo, na alikuwa ni mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Idh qala li abihi ya abati lima ta'budu ma la yasma. Akamwona babake anachukua zile sanamu. Zile sanamu babake anauzia watu, yeye mwenyewe babake anaabudu sanamu. Ibrahim akamwambia babake, mbona unaabudu sanamu na hali ya kwamba hazisikii? Angalia, mtu anachukua sanamu, anaenda anapiga magoti, anazisujudia, anaziomba, anaomba hiyo sanamu. Hiyo sanamu akifanya dua inamsikia? Hiyo sanamu inamuona? Ibrahim alayhi salatu wasalam akamwambia babake, hivi unafanya ni hii ni makosa na hii haifai.
Hapa kabla ya kuendelea na kisa tunajifundisha nini? Tunajifundisha kwamba nyumbani ukiona makosa lazima ukataze ile makosa. Ukiona makosa lazima ufanye nini? Ukataze. Nataka niwapatie mfano. Si Ibrahim amemwona babake anafanya makosa? Eh? Ibrahim alikaa chini akasema, huu sasa ni babangu na babangu ni mkubwa na anafanya makosa, acha mimi ninyamaze na siwezi mwambia kitu. Ibrahim alayhi salatu wassalam alimwona babake anafanya makosa na akaenda akamwambia, baba, unafanya makosa na hii ni mambo ya ushirikina, hii ni mambo ya ushirikina na haturuhusiwi kuabudu nini? Tunafaa kuabudu nani? Tunafaa kumwabudu nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala ni samiun, si ndio? Allah si tukimwomba anasikia. Samiun qarib, Allah yuko karibu yetu, sio? Allah subhanahu wa ta'ala tukimwomba dua yuko karibu, anatusikia na anatujibu, sio? Ibrahim alayhi salatu wasalam akamwambia babake, hii haifai. Haifai sisi kuabudu nini? Kuabudu sanamu. Babake alimwambiaje Ibrahim? Babake alimwambia Ibrahim, la illam tantahi, Ibrahim, usipoacha kuniambia niache ibada ya sanamu, mimi nitakupiga. La arjumannaka, nitakurushia mawe. Baba anamwambia mtoto wake kijana mdogo Ibrahim, kijana mdogo chini ya miaka 16, baba anamwambia mtoto wake, usipoacha kuniingilia mimi na ibada ya kuabudu sanamu, nitachukua mawe nikupige. Ukifanya makosa nyumbani, si baba anakupiga na fimbo? Anakupiga na fimbo. Wengine wanapigwa na mshipi, wengine fimbo, si ndio? Wengine wanapigwa na nini? Nyaunyo. Astaghfirullah. Nyaunyo mtu anapigwa naye, ile nyaunyo ya Masai. Wengine wanapigwa na mwiko. La ilaha illallah. Slippers, watu wanapigwa pia na slippers, na wengine pia wanapigwa na sufuria akifanya makosa. Ile sufuria unapigwa naye? Oh, ndio ile pani ya mayai unapigwa naye. Wengine kweli mtu anapigwa na kisu. Kisu apigwaje nayo? Ina? Oh, ndio kwa ile mabati yake, sio? Sasa angalieni, babake Ibrahim hakumwambia nitakupiga na mshipi ama nitakupiga na nyaunyo ama nitakupiga na sufuria ama na pan. Alimwambiaje? La arjumannaka. Alimwambiaje? La arjumannaka. Alimwambiaje? La arjumannaka, nitachukua mawe. Hebu niambie, mtoto wako mdogo, mtoto mdogo, mtoto mdogo kama rika ya huyu ustadh Ibrahim yuko kama huyu ustadh hapa, kama rika yenyu hivi. Ibrahim anaambiwa atapigwa na mawe. Atapigwa na nini? Mawe. Kwa nini Ibrahim anaambiwa atapigwa na mawe? Kwa ajili anamwambia babake usifanye ushirikina, baba usifanye ushirikina, baba usifanye. Lakini Ibrahim aliogopa akanyamaza. Ibrahim aliogopa akanyamaza. Akasema, sasa baba anaabudu sanamu, sasa baba anakwenda kwa ushirikina, baba anafanya ushirikina, ameniambia atanipiga, mimi naogopa ndanyamaza. Ibrahim alayhi salatu wassalam hakuogopa. Na wewe kama kijana wa Kiislamu, ukimwona mtu anaenda kwa waganga, mitaa zetu zina waganga ama hazina waganga? Mitaa zetu ziko na waganga ama hazina waganga? Ziko na waganga. Ukienda utaona mahali si wameandika sijui mganga, wanaandikagaje? Dokta, daktari, daktari nani? Ndio wanasema hivyo. And then alafu wanaandikaga shida gani? Shida ya shamba. Kuna hiyo shida ya nini? Shida ya mali, shida ya mali inatajwa. Shida ya pesa hiyo wanataja. Sasa hawa wewe ukimsikia mtu, sikizeni kwa makini, Ukisikia mtu katika familia yenu, katika Muislamu anakwenda kwa waganga, anakwenda kwa washirikina, usiogope kumwambia, usiogope, mwambie hiyo ni shirki, mwambie hiyo ni shirki, haifai kwenda kwa waganga, haifai kwenda kwa watu wa kupiga ramli. Sawa? Ibrahim alimwambia babake, babake akamwambia nitakupiga na mawe, nitakupiga na mawe. Lakini Ibrahim alayhi salatu wasalam hakukasirika, akamwambia babake ya kwamba mimi nitaendelea kukukumbusha hata kama hautasikia. Mwisho Nabii Ibrahim alayhi salatu wasalam siku moja akawa katika matembezi yake, unaona mtaa mzima watu wanaabudu masanamu, kila mmoja yuko na sanamu yake. Ibrahim akasikia kwamba hawa watu wako na sikukuu, wako na sikukuu yao, na hiyo sikukuu yao wataenda nje ya mji, hawatakuwa mjini, watatoka wote wafanye nini? Waende nje. Ibrahim alayhi salatu wasalam akajua sasa lazima nifanye kitu, lazima nifanye nini? Lazima nifanye kitu ambayo itawafanya hawa watu wajue kwamba haifai kuabudiwa masanamu. Hawa watu walipotoka wakaenda zao, hakuna mtu katika hiyo mji. Ibrahim yuko mji gani? Iraq. Ibrahim yuko mji gani? Mji wa Iraq, mji wa Babil. Hawa watu walipotoka nje ya mji, Ibrahim akaingia kwa hiyo sehemu ambayo wamejaza masanamu. Ibrahim akaingia hiyo mahali yao ya ibada, mahali wanaabudu masanamu. Ibrahim alipoingia ndani akaona sanamu zimejaa. Alafu baadaye kulikuwa na sanamu kubwa na kulikuwa na sanamu ndogo. Kulikuwa na sanamu kubwa kubwa na zingine. Inshallah tutakoma hapa, baada ya break tutakuwa ni wenye kurudi na kumalizia kisa.
Blessings be upon Nabi, peace be upon the messenger, and the prophets who were sent, all of them were honest.
Horizontv, the beacon for the nation.
Blessings be upon Nabi, peace be upon the messenger, and the prophets who were sent, all of them were honest.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni tena kwa kipindi cha ABUNAJMA with Kids. Tulifika sehemu gani katika kisa yetu? Aliingia kwa hiyo msikiti yao, hiyo sehemu ambayo wamejaza masanamu. Mahali gani ingine kulikuwa kumejaa masanamu? Maka. Mahali gani ingine kulikuwa kumejaa masanamu? Maka. Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati wake Kaaba ilikuwa imezungukiwa na sanamu, kulikuwa na sanamu 360. Zilikuwa sanamu nyingi sana. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja akatamani ya kwamba na yeye ataweza kuondoa hizo sanamu vile Nabii Ibrahim alayhi salatu wasalam alifanya. Ibrahim alayhi salatu wasalam akaingia kwa hiyo msikiti peke yake, imejaa masanamu, sanamu kubwa kubwa na sanamu ndogo ndogo. Ni akina nani wako na misikiti zao kwa masanamu? Nani anajua? Mabaniani wanatia kitone moja hapa, wamejaza masanamu kwa hizo misikiti zao. Ndio wanafanyagaje? Ndio wao wamejaza sanamu nyingi sana katika. Ibrahim alayhi salatu wasalam alipata hiyo mtihani, akaingia ndani, akaingia ndani. Ukiingia mali kuko na masanamu unafaa kuogopa ama hufai kuogopa? Wangapi anasema unafaa kuogopa? Mashaallah. Wangapi anasema hufai kuogopa? Mashaallah. Kwa nini?
Kwa ajili sanamu hainufaishi wala haidhuru, hainufaishi wala. Hebu mfano tuseme, imagine sahii sanamu iko hapa, hebu endea hivi sanamu, sema hebu nipige kofi hiyo sanamu. Unafaa kuogopa? Ati uende sanamu alafu ati unaona hiyo mbao inaweza inuka. Sanamu inaweza fanya kitu yoyote? Haiwezi kufanya kitu chochote, si ndio? Naam. Ibrahim akaingia ndani pale bila kuogopa, akaenda akaona sanamu zimewekwa pale mbele, zingine ziko kando kando. Ibrahim akaangalia zile sanamu, akakasirika kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Akakasirika kwa ajili ya nani? Akakasirika kwa ajili ya Allah. Kwa nini watu wanaabudu sanamu wasimwabudu Allah? Wa Ibrahimu idh qala liqaumihi ibudu llaha. Allah subhanahu wa ta'ala anasema ya kwamba Ibrahim aliambia watu wake wamwabudu nani? Wamwabudu nani? Kwa nini tumwabudu Allah? Nani anajua kwa nini lazima tumwabudu Allah? Naam, kwa ajili Allah ndiyo mwenye rahma, Ar-Rahman, na Allah anaweza fanya kila kitu. Inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Lazima tumwabudu Allah kwa ajili Allah ndiyo mwenye kufanya kila kitu. Nani mwingine anajua kwa nini lazima tumwabudu Allah? Naam, Allah ametuumba tumwabudu. Ya ayuha nasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum, enyi watu muabuduni Allah kwa ajili Allah ndio amewau. Nani mwingine anajua kwa nini lazima tumwabudu Allah? Vijana, kwa nini lazima tumwabudu Allah? Kwa nini tunamwabudu Allah? Naam. Naam, kwa ajili Allah ndio ametuleta hapa duniani. Allah subhanahu wa ta'ala ndio ametuleta wapi? Hal ata ala linsanu hinu min ad-dahri lam yakun shay'an inna khalaqnahu min nutfatin faj'alnahu sami'an basira inna hadainahu imma shakiran wa imma. Lazima tumwabudu Allah kwa ajili Allah ndio ametuumba, Allah ndio ametuleta hapa ulimwenguni. Nani mwingine ana ansa ingine kwa nini lazima tumwabudu Allah? Naam, Allah subhanahu wa ta'ala huwa alladhi khalaqakum walladhina min qablikum, si ndio? Allah ametuumba sisi na sanamu ndio zilituumba. Sanamu imeumba kitu yote. Sanamu inadhuru, inanufaisha. Asiyekuwa Allah anaweza kunufaisha, asiyekuwa Allah anaweza kudhuru. Allah subhanahu wa ta'ala akitaka kitu ifanyike anasemaje? Nani anajua? Naam, jazakallah. Allah anasemaje? Allah anasemaje? Kun fa, kun fa, kun fa. Allah akitaka kitu itokee ifanyike, Allah anasema kuwa na inakuwa. Kun faya. Sikizeni, Abdullah bin Abbas ni katika ulama wa Quran. Abdullah bin Abbas mufassirul Quran. Unajua Abdullah bin Abbas anasemaje? Abdullah bin Abbas anasema Allah akitaka kitu ifanyike anasema kuwa na inakuwa. Allah anasema kun na inakuwa, fayakun. Mfano, Allah anataka hii majengo mzima iwe ya dhahabu, gold. Majengo mzima igeuke iwe gold, iwe dhahabu, si ndio? Allah akitaka majengo mzima, kila nyumba iwe ya gold, ya dhahabu, anasema majengo mzima iwe dhahabu na inakuwa. Kwa nini kila kitu inageuka pale pale? Unaelewa? Kuna mtu yote anaweza hiyo? Innama amru idha arada shay'an yaqula lahu kun. Innama amru idha arada shay'an an yaqula lahu kun. Innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun. Innama amru idha arada shay'an yaqula lahu kun. Fasubhana alladhi biyadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un. Ibrahim alayhi salatu wassalam akaingia. Ibrahim alayhi salatu wassalam akaona sanamu zingine zilikuwa ndogo ndogo. Ibrahim akaziangalia, akasikia uchungu, akasikia hasira, akasikia vibaya kwa ajili walikuwa wanafanya nini?
Walikuwa wanafanya shirki. Walikuwa wanafanya nini? Shirki. Ibrahim alayhi salatu wasalam alifanyaje? Baadaye akachukua nini? Akachukua nini? Akachukua shoka, akazivunja vunja, akazivunja vunja, akazivunja. We angalia hawa watu wanaabudu hizi, wanasema ni Mungu na zinavunjwa vunjwa. Kuna Mungu ambaye anaweza kuvunjwa vunjwa? Eh? Ati Mungu anapigwa paa anavunjika, anapigwa paa anavunjika. Inawezekana? Kwa hivyo hizo sanamu zilikuwa nini? Zilikuwa ni sanamu, si ndio? Zingine wanatengeneza sanamu, wanatengeneza kwa mbao na zingine wanatengeneza kwa nini? Mawe, si ndio? Ibrahim alayhi salatu wasalam akavunja. Baadaye aliwacha sanamu ngapi? Akawacha moja, ile kubwa, ile sanamu kubwa Ibrahim akaiwacha. Ibrahim alikuwa mjanja, akawacha hiyo sanamu kubwa, alafu akaiekelea shoka, akaekelea shoka kwa mkono yake. Wow! Jioni ilipofika watu wakarudi, wakaenda kwa ibada zao, kwa misikiti zao hizo, sehemu zao za kuabudu. Wakiingia ndani, mavichwa za masanamu zimeangushwa, mamikono za masanamu zao zimekatwa, miungu yao yote iko chini. Walifanyaje? Hebu shangaa. We hujui kushangaa? Hebu shangaa. Mtu akishangaa macho yake yatoka, si ndio? Alafu anakuwa hivi shoka. Wengine washangaa hivi, wengine hivi, si ndio? Kuna mtu ashangaa akifunga mdomo hivi, angalia. Kuna mtu ashangaa kama amefunga mdomo, washangaa kama mdomo umefunguka, sio hivi, sio? Wakaingia wakashangaa, wakashtuka, miungu yao yote imefanywa nini? Imevunjwa vunjwa. Walipoingia wakasema, man faala hadha bialihatina, ni nani amefanya hivi kwa miungu yetu? Ni nani amefanya hivi kwa nani? Kwa miungu yetu. Nani ametufanyia hivi? Kuna mtu mmoja alikuwa pale. Kuna mtu mmoja alikuwa wapi? Akasema, ha sami'na fatan yadhkuruhum yuqalu lahu Ibrahim. Anasema kuna mtu tunaishi naye hapa katika mji wa Iraq, katika mji wa Babil, anaitwa Ibrahim. Na huyu Ibrahim haabudu hizi sanamu, na yeye peke yake ndio anaweza kuwa nania alivunja hizi sanamu zetu. Angalia, Ibrahim alikuwa hajulikani, hakuna mtu anamjua. Samina fatan yadhkuruhum yuqalu lahu Ibrahim. Kuna kijana mdogo ule anaitwa Ibrahim, huyo ndio anapenda sana kutuingilia sisi na ibada ya masanamu, na yeye ndio lazima amefanya nini? Amezivunja. Wow. Ibrahim kijana mdogo ashajulikana, yeye ndio alifanya nini? Alivunja hizo sanamu. Basi watu wakasema watu wachukuliwe, watoke waende wamlete huyu kijana ambaye anaitwa Ibrahim. Ibrahim akaenda akaletwa. Ibrahim yuko nyumbani. Watu wakakuja, watu wenye nguvu, Wakakuja wakamshika kijana mdogo akavutwa, wakaenda naye mpaka kwa hizo misikiti zao wamejaza sanamu. Wakamwambia, a anta falta hadha bialihatina ya Ibrahim? Wakamwambia, Ibrahim, wewe ndio umefanya hivi, umeharibu haribu na kuvunja vunja miungu yetu. Ibrahim akasema hapana. Akaambia hapana, si mimi. Akaambia si mimi. Nani ameniona? Nani ameniona? Kuna mtu alimwona Ibrahim akifanya? Kuna mtu alimwona Ibrahim? Akaambia si mimi. Lakini akawaambia ulizeni huyu mkubwa. Mkubwa gani? Ile sanamu kubwa. Ile sanamu kubwa hivi si imewekewa shoka? Ile sanamu kubwa siko pale?
Akamwambia ulizeni huyu mkubwa wao. Huyu mkubwa wao ndio amefanya. Wale watu wakarudi wakaangalia ile sanamu kubwa sasa. Hebu tuangalie ile sanamu kubwa, kaiangalia. Wakiangalia haisikii, haioni, haiwezi kufanya kitu. Wakamwambia Ibrahim, hii sanamu kubwa huyu ambaye unasema ndio amevunja vunja, hasikii wala haoni. Huyu ni mawe, hii ni mawe, utasemaje hii mawe ndio imevunja hizi mawe zingine? Hii sanamu haiwezi kufanya, utasemaje ndio imeharibu hizi zingine? Inawezekana? Inawezekana? Ibrahim akamwambia uffil lakum walima ta'buduna min dunillah. Akamwambia sasa kwa nini nyinyi mnaabudu hizi sanamu na hizi mawe? Hazisikii wala hazioni, kwa nini mnaziabudu? Wale watu wakakaa, angalia, wakarudi hivi. Unaona mtu akishangaa anafanyaje? Anajikuna hivi. Hebu shangaa hivi. Hebu shangaa hivi. Ustadhi pale ashangae, mwambie huyu ashangae. Shangaa hivi. Hivi. Si mtu akishangaa afanya hivi. Ustadhi, mtu akishangaa, hebu niambie, hebu nionyeshe nyinyi mkishangaa mwafanyaje? Wewe ukishangaa wafanyaje? Wewe ukishangaa wafanyaje? Wewe wafanya hivi? Aha. Wewe ukishangaa wafanyaje? Wasmile ukishangaa. Ule akishangaa smile. Hapana, si mtu akishangaa anajikuna hivi. Si ndio? Ama saa nyingine mwalimu anasomesha akaleta maths ngumu. Unasmile ati si mtu ushangaa. Angalia, anakuna, wanasema unakuna akili. Hebu kuna akili. Akili iko wapi? Aha. Wale watu wakaangalia wakasema, he, kweli Ibrahim anasema ukweli. Sisi hatufai kuabudu hizi. Hatufai kuziabudu. Kama hizi zingekuwa miungu hazingekubali kuvunjwa, si ndio? Na sisi zingejitetea. Baadaye shetani akaja akawafinika macho, shetani akaja akawafinika akili zao, shetani akaja akawarudisha katika ujinga. Wale watu wakakasirika, wakasema, Ibrahimu unatuambia tuulize huyu mkubwa, huyu sanamu mkubwa, na sanamu iwezi kufanya kitu chochote. Na Ibrahimu akawaambia nini? Mbona mnaziabudu, si ndio? Baadaye wale watu wakakasirika. Ushaona mtu akikasirika? Ushaona mtu akikasirika? Hebu kasirika. Huyu ana smile. Hebu kasirika. Ah, hebu kasirika. Hebu kasirika ustadh. Fanya hivi. Unaona wale watu walifanya nini? Walikasirika. Baada ya kukasirika, baada ya kukasirika wakasema, sasa Ibrahim tutamchoma. Ibrahim tutafanyaje? Ibrahim tutafanyaje? Tutamchukua tumrushe ndani ya moto kubwa kabisa, si ndio? Hebu niambie, Ibrahim anataka sasa kuchomwa kwa ajili ya Allah. Tumefika mwisho wa kipindi cha ABUNAJMA with Kids. Hope you enjoyed the story. Ulifurahia kisa Nabii Ibrahim. Tunatarajia kwamba inshallah wiki ijayo tutakuwa pamoja kumaliza kisa ya Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam.
Salatu ala nabi wassalamu ala rasul wal anbiya'i al mursalin kulluhum mukramun. Blessings be upon Nabi, peace be upon the messenger and the prophets who were sent, all of them were honored. Adam, Idris, Nuh, Hud, Saleh, Ibrahim, Lut, إسماعيل، إسحاق، يعقوب، يوسف، أيوب، شعيب، موسى، هارون، ذو الكفل، داود، سليمان، إلياس، اليسع، يونس، زكريا، يحيى، عيسى، والآخر الختم الأنبياء محمد المصطفى. الصلاة على النبي والسلام على الرسول والأنبياء المرسلين. كل
Horizontv, the beacon for the nation.